Naitwa Asha Abdurahman Guyo, Maendeleo ya Wanawake County Secretary, mkaaji ya Ola Bule. Leo asubuhi tumepata shida kidogo, kulikuwa na ajali, moto ilichoma hii nyumba hapa na hakuna kitu ilibaki, iliungua kila kitu yenye ilikuwa ndani. Mama alikuwa amepeleka watoto shule, mwenye nyumba, na alikuwa anaumwa na meno akaenda hospitali, nyumba iliungua kama hayuko. Na tunashukuru county government ya Isiolo kwa sababu ya gari ilikuja kwa wakati na iliweza kuokoa manyumba zenye zilikuwa karibu karibu. Kama vile mnaona hii nyumba iko hapa karibu, kama sio zimamoto hiyo nyumba pia ingeungua. Walikuja at the right time na wakafanya kazi nzuri sana. Tunashukuru kaunti yetu, isipokuwa bado tunawaomba wasaidie hii familia kwa sababu hii ni janga kubwa sana. Hakuna mtu ameaga, lakini hawajabaki na kitu. So hapa ombi letu ni serikali ya kaunti, wafadhili kama ma NGOs, kina ActionAid, tuko na makansolas, tuko na wajumbe watusaidie. Ni pesa nyingi sana kwa sababu nyumba ilikuwa foundation ya mawe, pati ya bao ilikuwa ndogo sana na ilikuwa na vitu aina mingi. Nasikia ilikuwa mpaka na malaptops ndani, na mwenye hii nyumba ni mfanyakazi ya county government. Pia document yake ya shule, kila kitu iliungua. Na uniform ya watoto ya shule. Visa kitu mbaya kama hii imetendeka tu kwa mara ya kwanza saa hii, isipokuwa mahali pengine mbalimbali ilitendeka. Ola Bule ni hii, ingine ilitendeka huko ni ya kitambo, lakini kwa sasa ni hii ndio janga kubwa ile tuko nayo. Tunaomba msaada, msaidie huyu mama. Ni mama na watoto yake na bwanake wanaishi hapo.
Yangu ni Hadija Lake. Mimi ni jirani ya hii msichana, nyumba yake naungua, na hatuwezi kusema ni kitu fulani ndio imechoma hiyo nyumba, kwa sababu watoto wameenda shule asubuhi, na hata mama kwa vile alikuwa anaumwa na meno alienda asubuhi kutolewa meno. Baada ya nusu saa, saa 1:30 tulikuta tu moto imeenda juu, sisi kupiga nduru, watu wakikuja, hiyo nyumba imeungua, na sisi hatuwezi kusema uongo, na hiyo imechomwa na kitu fulani, lakini nyumba imeungua. Yeye ni mama ya watoto tatu, yeye ni single mother, anakaa peke yake, ni mama anajitegemea tu bila watoto bila bwana, anategemea watu na watoto wake. Hakuna kitu ijabaki kwa hiyo nyumba, mpaka vitabu ya shule, mpaka nguo, mpaka chakula, kile kitu ile iko ndani ya hiyo nyumba yote imeungua, hata kompyuta, hata nini, yaani sitaweza kutaja jina moja moja niseme kitu fulani imebaki, hata vitambaa ijabaki. Kwa hivyo watu wa Isiolo County, kama nyinyi mko na utu, msaidie hii msichana, hata amepigwa na shock mpaka saa hii ajui bali gani yeye iko, analala tu, hajajua ni nini ilichoma nyumba yake, amebaki na shock. Tusaidie hii msichana chakula, vitabu na nguo. Nafikiri watu wa Isiolo, si Muislamu wala si Mkristo, atoe msaada kwa hii msichana, kwa sababu yeye ni mother single, ni mtu anaishi na watoto wake na watoto wake anategemea, hakuna kitu imebaki. Kwa hivyo watu wa Isiolo County, kama mko na utu, msaidie hii msichana.